Hapana, wale niliwaota tu, huyo bibi na huyo kijana ananivalisha pete, bibi yake anamwambia nivalishe pete. Pia alikuwa ni mtoto mdogo sana wa miaka kama 6 hivi.
Karibu Cone Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment and kushare. Tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unapotusikiliza. Matumaini yetu mzima wa afya kabisa. Tuko na binti ambaye alikutana na Mungu kwa namna ya ajabu sana, alifunguliwa kifungo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua zaidi?
Mapepo.
Mapepo. Ilikuwaje?
Yaani nilikuwa napitia changamoto, nadondoka. Ndio.
Apostle alipokuombea alikwambia unasumbuliwa na nini hasa?
Aliniambia nasumbuliwa na jini mahaba.
Jini mahaba.
Ndio.
Wakati wa usiku ulikuwa ukilala inakuwaje?
Naota kuna mtu ananijia anafanya naye mapenzi.
Na ulituambia kuhusu yule bibi na kijana ambaye ulikuwa umemwona katika ndoto. Hao ulikuwa unawaota mara kwa mara, si ndivyo? Huyo kijana ulikuwa unamjua?
Hapana, sijawahi kuwaona.
Huyo bibi?
Sikumjua.
Baada ya Apostle Justin Semba kukuombea, nini kilitokea?
Nimepona, nimefunguliwa.
Nini kimebadilika sasa hivi katika maisha yako?
Sijaona tena ile hali wala sijaota zile ndoto.
Ilikuwaje ukakutana na Apostle Justin Semba?
Nilikutana naye hivi mtandaoni, nikachukua namba yake nikamtafuta, akanifanyia maombi kwenye simu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tu nikwambie wewe unayetutazama na kutusikiliza mahali hapa, usikubali kukaa na kifungo cha aina yoyote ile. Kila kifungo kinaenda kuachia. Kila mahali ulipofungwa tunaenda kupafungua, kwa sababu Mungu wakati ananiita katika utumishi huu aliniambia, nimeweka funguo za Daudi mabegani mwako. Lolote utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua limefunguliwa. Nataka nikwambie, ikiwa una shida, ikiwa una tatizo lolote, nipigie kupitia namba unazoziona ambazo zinapita katika skrini yako, na Mungu wa mbinguni liko jambo ambalo ataenda kuliachilia katika maisha yako. Yoeli 2:25 inasema, nami nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, ili uweze kupata chakula chako tele. Mimi sijajua utele umepungua katika eneo gani katika maisha yako, lakini aidha utele umepungua katika biashara yako, aidha utele wa furaha umepungua katika ndoa yako, nataka tu nikwambie kwamba Mungu yuko tayari kurejesha miaka iliyopotea. Shalom shalom, ubarikiwe sana. Naitwa Apostle Justin Semba, sauti ya Simba, Mungu Rumwala.